Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Tulisema torch itafanya. Torch lazima itafanya kazi. Kuchanganyikiwa imekuwa mingi.
Game over.
Tumesema tutazika Jirongo na tochi. Ama namna gani? Aenda amulike hii wakora. Ile wakati tochi makaa inakwisha, wao pia watazima.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona
Unasema maneno ya tochi. Basi ambaye wanawekelea atiligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watiriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi.
Umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Guy, anyway.
Atuchukulia advantage ya Western, oh, ukienda na pesa vitu itawaka, haiwezi waka. Mumeona jana pale Kakamega, Kasongo mumemuona tu ameongea kwa ndimi, ame speak in tongues. Aje utasema tu affordable housing umechemba nyumba maji. Aje? Tulisema torch itafanya. Wale watu wote tu wenye wametesa Waluya, wale watu wamenyanyasa Waluya, torch lazima itafanya kazi. Kuchanganyikiwa imekuwa mingi.
Game over.
Alafu anauliza tu ama namna gani? Na hakuna point amesema. Amesema tu affordable house umechemba nyumba maji. Kuchemba nyumba maji ndio nini? Ni nini hiyo?
Kasongo yeye mobali na nga.
Kuchemba nyumba maji. Mwenye amewahi nyanyasa Mluya, mwenye amewahi peleka Mluya kwa jela, Mwenye amewahi abduct Mluya, hiyo torch ya Cyrus inamulika hao wote. Ndio hii sasa imefika mpaka hapo, inaitwa affordable kuchemba nyumba maji.
Mama yangu.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa.
Kama ulipita na Jirongo, hiyo tochi itapita na wewe.
Lakini hii Kenya jameni, hii Kenya kuna mambo. Hii mambo ya tochi. Imestua mpaka ma ministers, yani waziri mzima. Watiriki jameni, Watiriki jameni, tupeeni siri. Nimesikia kuna mtu anasema ati Moses Wetangula anapumua kama broad. Mwingine anasema ati Watiriki muache vitizo, ingekuwa Wakamba tungeogopa. Jamani, Wanyake, when will you be serious? Kuna mwingine nimesikia akisema Watiriki wawapee siri. Mwingine amesema 2027 mwenye atajaribu kuiba kura, hiyo kazi tunapatia Watiriki. Watiriki jameni, ni Bunyore ama ni Maragori?
Ati Jirongo aliletwa kwa boma, mataa ya ile gari yenye ilibondeka na ilizimika kabisa kule Naivasha. Wakati alifikishwa kwa nyumba yake hivi, hiyo gari mataa iliwaka mpaka wale mapolisi walikuwa pale kwa station walikimbia. Wacheni waambie, hii tochi watu wengine wanaona ni mzaha, lakini iko mambo. Wacha nikunywe juisi yangu, iko mambo na itazima na watu wenye walifanya kumuua Jirongo. Na hiyo ndo furaha yetu.
Mama yangu.
The main suspect alikataa kwenda kwa hiyo mazishi. The main alikataa kwenda kwa hiyo mazishi, lakini ujumbe alitumiwa. Si mnamjua ni nani? Sitamsema, lakini mnamjua kwa sababu anataka hiyo biashara ya gold.
Iko huko. Alikuwa anazuia wenye wako interested wasiingilie. Sasa wamewamaliza. Waluhya wamesema venye Musando aliuliwa na watu wakanyamaza. Hey, this time round ni kunoma.
Ai.
Game over.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe, nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Yaani nimesikia William Ruto akiongea pale Kakamega. Then unajua alikuwa anaongea na hasira akikumbuka that ni juzi tu Uhuru alicelebratiwa Kakamega. Anaona hii maneno hapana, hii siwezani. So William Ruto leo akaamua anaenda kukasirikia watu. Si ameongea in tongues, vitu hata hazieleweki. My friend William Ruto, take your time, speak to Kenyans. Uko na mwaka moja imebaki. Take your time, ongelesha Wakenya vizuri, si kuongelesha kwa makasiriko.
Mastered the politics of Ruto. Haya, ndio hii sasa. Pick a few vocal individuals. Those vocal fools, eh? Those will say anything. Eh? Those will be your sycophants. Hata ukienda hata ukiwa unaanguka kwa ditch hivi. Ah, Prezo ni ule msee. 10 bila break. Tafuta watu wanaongea sana.
William Ruto ndiye apate kura zako, lazima akuje na uongo tamtamu. Saizi ameanza road to Singapore. Nitawaambia road to Singapore ni ya kudanganya kina nani? Si ya kudanganya kila Mkenya, ni specific people. 2013 William Ruto alikuwa na slogan ya kusema na kutenda. Hiyo slogan ilikuwa ya kudanganya jamii ya Kalenjin pale Rift Valley. Alitembea kila mahali Rift Valley akiwadanganya kusema na kutenda. Tukatoka kusema na kutenda 2013. William Ruto akarudi pale Rift Valley akaanza kuwadanganya. Walianza kujenga jenga ma stadium nusu hapa Kipchoge Keino Eldoret nusu, 64 stadium nusu, ukienda pale Kapsabet Keino stadium nusu, ukienda ka stadium inaitwa Kamarin pale West Pokot ikaanza nusu. Yaani ma stadium zikajengwa mingi nusu. So 2017 akarudi kwa Kalenjin akamwambia in 6 months time we will have 6 brand new stadiums, FIFA standard stadiums. Mpaka leo hii hawajaona stadium hata moja. Hata ile Kipkeino yao iliharibiwa na mpaka leo haijairudi back to normal. William Ruto akafika 2022 akachange slogan. Akajua juu anasimama president ni obvious the Kalenjin people watampatia kura. So alikuwa anataka kura za other regions. My friend, Wakikuyu walidanganywa na bottom up. William Ruto alikuwa anaenda kila mahali bottom up.
Yani bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa Moi's Bridge?
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Running Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo. Hii stadium ambayo ilikuwa inajengwa na county government sasa niwachie mimi nimjenge nimalize, na mimi nataka nanielewa. Sikizeni bwana, si tumecheza hapa fainali leo mahali hii stadium bado watu wanapigwa na jua huko, mvua ikinyesha iko shida, lakini mimi nataka niwaeleze, this is the last time tunacheza mpira katika kiwanja ambayo haina canopy, ambayo haijamalizika. Kabla ya Disemba mimi nitakuwa nimekamilisha uwanja huu na itakuwa uwanja mkubwa sana katika Western Kenya. Nyinyi mnanielewa?